Nini? Wachezaji. Msio na haraka shehe. Wewe weka bando tu. Pakua hapo ya Simba.
Eh?
Weka bando, pakua hapo ya Simba na usilale. Utasikia Simba nini wanafanya.
Kwa hiyo matumaini yanaanza kurejea. Kwa maana
Simba tumaini hajapotea. Simba tumaini hajapotea. Wana Simba wote tunaishi kwa matumaini, sio ya watu wengine.
Wana Simba
Wote duniani tunaishi kwa matumaini, sio ya watu wengine.
Kisugu, lakini tukiachana na huko, ligi inakwenda kuanza, lakini mbali na ligi pia kwenda kuanza, mtani wako pia anaenda katika anga za kimataifa na anaanzia katika hatua ya awali. Miongoni mwa wasemaji wa Vitalo amezungumza na kuweka bayana kwamba akifungwa na Yanga hii anajiuzuru katika kazi yake, akifungwa na Yanga hii anajiuzuru katika kufanya kazi katika klabu ya Vitalo. Unaona pengine labda hii kauli ya afisa habari wa Vitalo inaweza ikawa na mashiko ndani yake kutokana na uwezo ambao mmeona na mmekutana na wapinzani wenu.
Baba mwenye busara, mtu mzima mwenye busara aingilia akikuta watoto wanacheza.
Baba
Baba mwenye busara au mwanadamu mwenye busara akiwakuta watoto wanacheza matipu na makopo yao, wewe huna sababu, una haja kufanyaje ya kuingilia haya mashindano uliozungumza. Simba hayupo,
Simba yupo,
mbona hachezi?
sio hatua ya awali lakini
Sasa basi waache wenye hatua awali wajibizane wenyewe. Ukituuliza sisi utatuonea. Haya maswali nenda kauliza watoto watupu wanacheza cheza makopo huko. Mimi utanionea kuniuliza haya maswali. Wewe kuniuliza katika ile kikopo cha mtoto alichoweka jikoni anapika nini, mimi naweza kujibu? Nenda kamuulize mtoto mwenyewe, wewe unapika nini? Sisi ni klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Na haya mtu yoyote kama anabisha aingie kwenye akaunti za CAF ataona. Sasa leo kama CAF wenyewe na posti, sisi wanathamini, wanajua ukubwa wetu, na ili kudhihirisha kwenye mashindano wanaandaa klabu bingwa bara ya Afrika, shirikisho bara la Afrika anaandaa nani? Sio shirikisho. Kesho na kesho kutwa watu wanaanza, sisi tunacheza kwa ubora na ukubwa wetu.
Amcheze.
Kwa hilo swali ulioniuliza, watafute watoto wadogo wenyewe waulize, wanaweza kuwa na nini na majibu. Mimi nitadanganya tu katika hilo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Simba ni kubwa kuliko Yanga Afrika.
Wewe mwandishi hujui? Wewe hujui?
Simba ni kubwa kuliko Yanga Afrika.
Umesoma?
Nimesoma shehe.
Kama umesoma namba 6, namba 7 na namba 13, ipi inayotangulia?
Namba 6.
Sasa unaniuliza nini wakati unajua ukubwa wa Simba katika bara la Afrika? Na hili bahati nzuri hakuna mwana Yanga wote mwenye akili timamu anaweza kubisha. Kama hivyo waseme mimi nabisha Simba sio saba. Wewe kamera hebu mulika huko. Kama kuna mwamba anabisha Simba sio saba aje.
Jina lako Ali nabisha pale.
Hawa wanadanganywa na Priva tu. Hawa wanadanganywa na Alphonse tu. Alphonse anawadanganya hawa. Priva anawadanganya hawa.
Na Alikamwe.
Jana ushahidi yule swali kwa Ali mimi bwana yule anaitwa Alphonse. Wewe vipi? Hakuna Ali mwenye akili mbovu kama vile. Wenye akili mbovu wanaitwa Alphonse, wenye akili sawa sawa wanaitwa Ali. Kuna Ali na Alphonse ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Mimi ndo Ali.
Ala.
Hujui hilo? Nasema mimi mwandishi kilo kinampiga hapa, niko karibu nasikia mapigo ya moyo. Pu. Wewe unaogopa unasema?
Mimi siogopi shehe.
Mbona moyo unapiga hivi?
Moyo wangu hawezi kupiga kwa vitu vidogo.
Sio wa saba sisi. Sio vishakunakwa hawa. Sio vishatamtaa hawa. Sio semanile hawa. Hawa kaza join hapo mjibu hoja mseme Simba sio saba.
Wanakaa uani, Mwarabu njoo huku. Uani wanakaa uani.
Hawawezi.
Usikae uani, njoo huku mbele. Mwarabu njoo tuambie basi.
Una kipi labda cha kuambia mashabiki wa Simba kutokana tunapoelekea sasa katika msimu wa mwaka 2024 2025, lakini ukiachana na kuelekea katika msimu huo, tunapoelekea katika michuano ya kimataifa, matarajio yenu haswa mashabiki wa Simba kuiona timu yenu inafikia ngazi gani haswa?
Matarajio yetu kuona Simba inakwenda kuwa bingwa. Hayo ndio matarajio. Na kikubwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Chini ya jua mimi naamini chochote kinawezekana. Tumejipanga, tumezamiria na tunaamini uwezo tunao. Naamini mwisho wa siku tutakwenda kufanya vizuri kwa mashindano ya shirikisho.
Naomba nigusie na hili japokuwa sikuliweka kuhusiana na issue ya Israel Patrick Mwenda.
Aliongeza mkataba, lakini baadaye akarudi akaenda kurejesha kile kiasi ambacho amepewa na kuomba kuondoka ndani ya uongozi wa Simba, na Simba na wenyewe pia wameridhia aende akatafute changamoto sehemu nyingine. Hii pengine inakuwa inaashiria vitu vya namna gani haswa?
Inaashiria ukubwa wa Simba. Sisi tunaamini mchezaji sio mtumwa.
Hapo
Israeli ni mchezaji wetu, alikuwa tumemsajili kama ulivyosema wewe, lakini Israeli akaleta maombi akasema nataka kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine.
mbona unagonga nyundo hiyo?
Ukubwa wa Simba akamwambia ili uondoke rudisha nini mzigo wetu, akarudisha. Kijana tumemruhusu, yuko huo ndio ukubwa wa timu, na hiyo kuonyesha mchezaji sio mtumwa, mchezaji yuko huru kwenye timu, amekuja kuonyesha uhuru wake, nasi tumempa. Kwa hiyo waandishi, chukue nafasi hii mwapongeze sana management ya Simba kwa kujua na kuthamini mchango wa mchezaji na kujua mchezaji sio nini, sio mtumwa.
Lakini kuna vilabu vingine wanang'ang'ania, unajua.
Hao
Hao vilabu hivyo wakina Pili.
hao hao
Neno moja kwa mashabiki wa Simba
tukutane KMC Complex mapema.
mapema. Sasa unaweza ukaniruhusu nimalize na kibwagizo kimoja kama utaniruhusu, lakini
Wewe uonavyo
miongoni mwa kauli ambazo alizizungumzia Ally Kamwe hapo jana wakati akihojiwa na UTV akasema kama Simba hii ikimaliza katika mechi tano zote wameshinda, basi Simba anawapa tiketi ya kuwa bingwa kama Simba hii.
ubingwa hawezi kutoa Ally Kamwe, ndio unajua kwamba uwezo wake mdogo. Wewe katika akili yako toka upate akili yako haina mamlaka kutoa ubingwa kumpa mtu.
Lakini si unasikia
Ndio maana nikakwambia kuna tofauti kati ya Ali na Alphonse. Wewe mwandishi toka wewe umesoma, ushawahi kusikia kwamba kuna mtu anatoa ubingwa kumpa mtu?
Hawezi kufanya hivyo.
Sasa wakati anaongea alikuwa nani? Nyinyi nanyi hamuoni mbali, mshindwa kumuuliza. Mngemuuliza una mamlaka gani wewe kutoa ubingwa? Wewe chama.
Sasa si ndo anakiona kikosi?
Nasema hivi, ubingwa unatolewa na nani kuthibitisha kwamba ubingwa?
Si michuano yenyewe.
Nani?
Bodi ya ligi.
Yeye bodi ya ligi.
Si mtani wako lakini.
Toka lini mechi tano duniani mtu akawa bingwa? Ushakuona? Na ndio maana nikakwambia tofauti ya Ali na Alphonse ndio hiyo. Na nyinyi waandishi mmekaa tu na maiki zenu mnamhoji tu. Mechi tano mimi nawapa ubingwa. Yeye anaweza kutoa ubingwa?
Lakini mtani wenu anakiona kikosi chenu. Hali yake jinsi ilivyokuwepo.
Wewe umezungumzia kutoa ubingwa. Yeye ana mamlaka kutoa ubingwa?
Yaani mimi narejea kwenye kauli yangu. Narejea mamlaka hana, mwenye mamlaka ni bodi ya ligi.
Ana mamlaka yeye. Wewe mwandishi toka uanze kazi yako, umeshawahi kuona duniani mechi tano mtu anakuwa bingwa?
Hakuna kitu kama hicho.
Wewe umemwelewaje alivyozungumza hivi?
Na nukuu tena kauli yake.
Wewe umemwelewaje alivyozungumza? Kama unathibitisha yeye atoa ubingwa na wala hujawahi kuona mechi tano mtu anakuwa nini?
Anakuwa bingwa.
Wewe umemwelewaje huyu?
Kwa performance.
Wewe umemwelewaje huyu?
Kwa mimi nilivyomuelewa Simba hawezi kuwa bingwa.
Basi nenda kamjibu. Kama kakudanganyeni jana.
Nikamjibu.
Kakudanganyeni.
Ndio mimi nikakuuliza mechi tano kweli?
Mwandishi, mimi nafikiri tumalize story. Umekiri hujawahi kusikia duniani mechi tano mtu anakuwa nini?
Anakuwa bingwa.
Bingwa. Na ukakiri ukasema yeye hana mamlaka kumpa mtu bingwa.
Bingwa.
Mimi nikakuuliza wewe mtu unamwelewaje? Yuko sawa sawa?
Jibu hamna. Jibu kwenye kunogesha lakini.
Hata nakuja kuuliza mimi maswali ya kunogesha.
Sana bwana, shukrani sana Kisugu.
Asante, niwashukuru sana.
Nimalizia kitu kimoja sawa.